Imemzidi mwenyewe. Wanasema it means that God is unable to do all things. Kama ndio hivyo, Mungu hawezi kufanya kila kitu, huyo sio Mungu. Kwa hiyo vyovyote utakavyowaambia hawaamini. Lakini bahati nzuri katika nchi zetu za Afrika ikiwemo Tanzania, Wakristo wanaamini Mungu yupo, Waislamu wanaamini Mungu yupo. Tuna tofauti hiyo. Tunaweza tukatofautiana namna ya kuabudu, lakini Mwenyezi Mungu anabaki kuwa mmoja. Na ndio maana baadhi ya maandiko yanaeleza wazi. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kumwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwambia qul, sema ya Muhammad, huwa Allahu ahad, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, Allahu samad, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayestahiki kuombwa, kutegemewa na kuabudiwa. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hiyo tutambue kwamba sisi wanadamu tuna maisha ya kupita. Itafika mahala wote tutakufa. Lakini nini tumejitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo itafika mahala kwamba wewe kama binadamu utatakiwa kujitambua nini kilichokusababisha uwepo duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 51 aya 56 kwamba sikuumba majini na watu ila wapate kuniabudu. Kwa hiyo lengo la sisi kuumbwa ni kwa ajili ya kumwabudia Mwenyezi Mungu. Hatukuja duniani kuja kupoteza muda. Kwa hiyo tunafanya kazi ili kazi tusaidie kuendesha maisha, lakini cha umuhimu zaidi katika kazi zetu lazima tumwabudie Mwenyezi Mungu. Lazima tujue kwamba yupo Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ambaye amesababisha si kuwepo katika ardhi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kabla hajamuumba Adam aliwaambia malaika, inni ja'ilu fil ardi khalifa, kwamba mimi nataka kumuumba kiumbe awe mtawala katika ardhi. Malaika walimwambia Mwenyezi Mungu, unataka kuwaumba viumbe ambao wakija duniani watafanya uhalifu, watamwaga damu, watauana, watafanya kila aina ya maasi. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika, mimi najua kile ambacho nyie hamjui. Kwa hiyo kama Mungu angeukubali ushauri wa malaika, maana yake binadamu duniani wasingekuwepo. Lakini hoja inakuja hivi, je, ni watu kweli hawafanyi uhalifu duniani? Ni kweli watu wanafanya uhalifu duniani. Watu wanaiba, wanazini, wanapora. Inshallah kuna viongozi wetu hapa wamefika, naomba watoe salamu inshallah, na afande wetu Moleli pia na leo tunamuona hapa. Naam, karibu kiongozi, usalimiane na wananchi wako inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jana katika kutangaza amani tukawaambia kuna viongozi watakuja na wao wawasalimie. Hawa wapo kwa ajili yetu na sisi tupo kwa ajili yao. Kwa hiyo mkiwaona hapa msikimbie, msiogope. Mnajua kwamba hawa ndio walinzi wa amani katika nchi yetu, na kama mlivyosikia jana tulifanya dua. Kwa hiyo leo OCD ametutembelea. Rafiki yangu huyu ananenepa kwa raha ya amani. Kwa hiyo amani lazima iwepo, au mnasemaje? Amani ikiwepo watu tutanenepa, ikikosekana amani tutakimbizana. OCD, nikuombe uje uzungumze na wananchi hapa. Kuna wananchi wengine bado watafika. Hawa ni miongoni waliohudhuria, lakini tumewakaribisha watu wa dini mbalimbali. Kwa hiyo na wewe tunakuomba na wewe uzungumze na wao wakujue, kwa sababu ulikuwa hujafika. Na muadhara huu una neema, leo ndio mtamuona OCD, mkuu wa polisi wa wilaya. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za jioni. Walio yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika eneo hili kuja kuwasalimia tu kidogo. Sheikh Mazinge, sina mambo mengi, lakini pia niombe samahani.
Kwa kukatisha mhadhara mzuri alikuwa anaendelea nao mahali hapo. Mimi kwa jina naitwa Desideri Rugimbana, kamishna msaidizi wa polisi na kwa polisi wa wilaya. Sheikh Mazinge, nakushukuru kwa kuendeleza mihadhara ya amani katika kata yetu ya Kingale kama sehemu moja inayotengeneza wilaya ya Kondoa. Kata Kingale ina sifa ya kuwa na watu wengi. Kwa hiyo penye wengi pana mengi. Mimi niseme tu kwamba nashukuru kwa kufika kuja kuhudhuria, lakini kadri tunavyokwenda nadhania bado mpo. Tuwaambie na watu wengine walioko majumbani waje kwa ajili ya kusikiliza maneno haya. Ni ya msingi sana, na tusikubali yakatupita pembeni kwa sababu ya kujenga amani katika maeneo yetu. Sisi polisi tupo kwa ajili ya kuwalinda raia na mali zao. Kwa hiyo mtu asiogope kumuona polisi, lakini ukimuona bwana polisi akakutendea ndivyo sivyo, mimi OCD nipo, nifikie nije nikusaidie, wala hutakiwi kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo wazee wangu, tunashukuru ninyi wazee ni kioo chetu, lakini watoto wafuate nyayo zenu. Wasiseme acha tu wazee waende kule. Tunawekeza kwa vijana. Bila shaka ninyi wazee wetu kuna kitu kilichofanyika mpaka mkafikia hapo na mkawa na familia mkatuzaa sisi. Sasa na wale vijana wale tuwachape kiboko kidogo watii, ndo wanaojenga taifa hili na ndo kuliko vuguvugu kubwa sana. Tuwaase vijana wetu wasijiingize kwenye mambo ambayo hayafai. Wasitumie vibaya mitandao ya kijamii kutukana watu, kuwatukana viongozi wakuu wa nchi, kuwabeza watu. Kila mtu anahitaji kuheshimiwa, ana utu, anahitaji kuheshimiwa. Kila mmoja wetu, awe maskini, awe tajiri, awe mtoto, awe mzee, lika lote. Kwa hiyo kuanzia kwa wadogo kule nao wanakuwa wanaona yale mambo ambayo yanamchukiza katika jamii zetu ndio anayomchukiza Mwenyezi Mungu, na ndio haya ambayo wanatuhubiria hapa. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Kingale, lakini na kote zinakoenda mihadhara hii ni ya msingi sana, tuimbe amani katika maeneo yetu. Tanzania hii ndio nyumbani kwetu, hatuna kwingine. Ikiharibika hapa limeharibika. Nimewahi kuhudumu katika nchi moja ambako kumetokea matatizo ya ukosefu wa amani. Unakwenda unaanza kulia, unaangalia hivi hao watu wanaishije? Chakula hamna, wababa wamekufa kwenye vita, waliopo wanaogopa kwenda kulima kwenye mashamba kwa sababu amani hamna. Kwa hiyo nitafulani, sumu haijaribiwi kwa kulambwa. Tusije tukajaribu hata siku moja. Wale wanaosema kwamba tukinukishe tukinukishe, hapana. Na haya mambo hayashirikishi makundi, ni wewe mwenyewe, ni wewe tu mwenyewe. Hujui huyo mtu amepanga kitu gani, atakimbilia wapi. Kwa hiyo tuongeleshane, vijana, wazee kwa watoto, wamama ndo wanaopata shida kubwa sana katika inapotokea vitu kama hivi. Kwa hiyo tunaomba sana jamani, watoto wetu ni wazuri hawa, wanakuwa, tuwapeleke shule wasome, kama ni madrasa wamjue Mwenyezi Mungu, lakini na elimu dunia nayo waweze kujua kwamba kinachoendelea duniani ni kitu gani. Mimi naomba niishie hapo. Nawaomba, kama nilivyosema, ofisi ya OCD iko wazi kwa ajili ya kutoa huduma ya kiusalama, lakini na kushauriana kuhakikisha kwamba tunatatua yale matatizo ambayo yanatokea katika jamii zetu. Niwaombe sana, niliwahi kusema kwamba inapotokea matatizo, ndugu yako yuko ndani, unahitaji kupata dhamana, njoo ofisi iko wazi na dhamana ni bure jamani, ni bure. Mkaguzi wenu wa kata huyu nafikiri wanawaambiaga, niko na OCD wangu hapa, mkuu wa upelelezi, ndo mkono wangu wa kulia katika masuala ya kupeleleza mashauri ya kijinai. Anajua akitokea mtu akakwambia kwamba bwana, mimi nikushike mkono tukupeleke kwa OCD, wewe kataa, kwa sababu mimi sihitaji connection pale.
Utakuja, nitakusikiliza, nitakushauri pale ambapo natakiwa nikusaidie. Unataka kitu chochote, kama ni dhamana, ni vitu gani, nitakwambia bwana, hii kesi inadhaminika, hii haidhaminiki. Sawa? Na si nitakupa chenga ili kuweza kuanza kubabaisha ili uweze kuona kwamba hivi OCD anataka chochote kitu nini? Anaweka wanaita delay techniques, ndio? Mimi siko hivyo na watu wangu hao hawako hivyo. Ukilisikia sisi ni wakali sana na tuna hasira sana inapotokea vitu kama hivyo. Wazee wetu tumetoka mbali huko vijijini kuja kuwahudumia wananchi wa Kondoa hii, na waomba sana mjisikie mko salama katika mikono yetu. Na naomba sana tuwakuze watoto waje wakatokee ma OCD kama mimi hapa, waende wakahudumu sehemu zingine, inawezekana. Sisi wote tunatoka vijijini. Sawa eh? Kwa hiyo mje tuwape huduma, tusikilizane. Kama unasikia kitu unakisikia kwamba kumetokea kitu fulani, njoo tuambie. Tusifiche uhalifu. Uhalifu hauna mipaka na uhalifu haulipi. Utakapoficha kwa Sheikh Mazinge kwamba mtu amempiga Sheikh Mazinge ukamuona ukamficha, kesho atakurudia wewe. Kwa hiyo tusifiche. Lakini kuna tabia zinazojitokeza katika mazingira yetu haya, ni viashiria vya kihalifu vya kuvunja usalama katika maeneo yetu. Watu wanatumia madawa ya kulevya. Sawa? Katika miaka ambayo nimekaa hapa, ukienda kufuatilia matukio ya kujeruhi na mashambulio, ni ulevi wa kupindukia wa vijana wetu, lakini utumiaji uliokithiri wa madawa ya kulevya. Na anakuambia kwamba bwana, huyu kijana amekuwa akivuta bangi, lakini mzazi unamuona, unamficha, sio salama kwako. Sio salama kwako. Vijana wanaingia kwenye ulevi uliopindukia, hawafanyi kazi. Matokeo yake wanakuja kuwaibia wazee yale mazao ambayo umelima, wanachukua wanyama wenu wanaenda wanauza, na kuwa tafulani ndani ya familia. Lakini mtumiaji wa mirungi na madhara nasikia katika mifumo ya uzazi. Huwezi kujua. Umeoa mtoto, mtoto wako ameoa, kumbe ameshatumia mirungi muda mrefu sana. Madaktari watatuambia. Sasa unakaa na mke mara siku ya mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ndani mtoto hakuna. Unaanza kusema fulani kaniroga. Kakurogaje? Tuache, tuwakemee vijana wetu kama wapo, wasijiingize katika maeneo hayo. Kondoa imejaliwa kupata ardhi ya rutuba, watu walime mazao ya biashara na chakula. Amani itawale. Asalamu alaykum.
Haya, OCD ameshaongea na sisi tunataka tukupe zawadi OCD kabla hujaondoka, na OCCID mpelelezi njoo. Tunataka shehe akufanyeni dua ili hapo ulipo uhame uende juu zaidi. Tunataka tukufanyie dua siku moja mama akikaa na jina lako liwepo. Inawezekana. Wengi wamefanyiwa hivyo na wengi wametoa shukurani. Haya maneno unayosema ni muhimu, na hawa wote wamewaona. Tutaomba tena dua kuombea wilaya yetu ya Kondoa. Allah aijalie chochote ambacho kinazungumzwa sijui tarehe ngapi, Mungu akiepushe nacho. Wote semeni insha Allah. Sharif, tunakuomba insha Allah waombee dua viongozi wetu hawa. Jamani, jana juzi wakati
Watu wetu wa usalama, Mwenyezi Mungu uwajalie wao afya pamoja na watoto wao, wanaowakusudia shari, wanaowaangalia kwa ubaya, maadui wabaya, wasiopenda maendeleo, wasiopenda ulinzi. Mwenyezi Mungu, wewe ni hakimu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin. Habibina Muhammad tibul qulub dawahi al-amsalik ya Rabbil Alamin. Allahumma rabbi sahil mimma nurid Wala jinna. Rabbi, tunakuomba ilinde nchi yetu Tanzania. Allah ijalie amani tuliyokuwa nayo idumu. Allah ijalie amani tuliyokuwa nayo idumu. Allah mjalie salama rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, yeye pamoja na wasaidizi wake wote wanaomsaidia, madiwani wote, wenyekiti wote, watendaji wote, vyombo vyote vya usalama. Mwenyezi Mungu tunakuomba amani tuliyokuwa nayo, wenzetu wanaililia, tunaangalia katika vyombo vya habari, nchi za wenzetu wamekosa amani. Mwenyezi Mungu, watoto wanakufa bila hatia huko. Mwenyezi Mungu jalia machafuko yasije katika nchi yetu. Wanaokusudia, wanaosema kinuke, Mwenyezi Mungu badilisha maneno yao, badilisha maneno yao hayo wasiweze.